Hichi mlichotuletea ni kizuri, tumeelewa, mmetufundisha maziwa yanatengeneza mwili wa mtoto kuwa na afya njema.
Katika kutekeleza kampeni ya lishe leo, halmashauri imeamua kutembelea shule ya msingi Nyerere ili kuweza kuwakumbusha wazazi pamoja na kuwapa elimu juu ya umuhimu wa kuzingatia lishe bora kwa watoto ikiwemo unywaji wa maziwa, kuwakumbusha faida za kunywa maziwa na namna nzuri ya kuweza kuandaa maziwa kwa watoto.
Na sisi tusiokuwa na mifugo tunanunua maziwa, tunatengenezea kwenye uji, tunawapa watoto, tunabadilishia watoto vyakula. Mfano wanakula labda leo ugali, jioni wanakula wali maharage, dagaa, samaki. Pia unakuta kama una chasi ya nyama unamnunulia mtoto, wanakula. Kiukweli tunawajenga watoto.
Nashukuru sana kwa elimu mliotupatia, maana watu wengine unakuta hatujui labda umuhimu wa maziwa ni nini. Kwa hiyo tumeweza kupata elimu ya kutosha, tutafanyia kazi elimu yenu. Asanteni kwa kweli.
Wengine Wakurya wanakamua maziwa, unakuta mtu anapeleka sokoni yote, anasahau mtoto. Kwa hichi mlichokileta ameweka kichwani, ina maana atauza nusu, atabakizia mtoto, atajenga afya kwa ajili ya mtoto, kumtengenezea ubongo ukae sawa, ili mtoto ajione na yeye ana nafasi kubwa katika sehemu jamii anayoishi.
Lengo la elimu hii tuliotoa katika shule ya msingi Nyerere na sehemu zingine ambazo tutafanikiwa kufika ni ili kupunguza utapiamlo kwa watoto. Yaani kwenye upande wa kanda ya Ziwa inaonekana watoto wengi wana utapiamlo. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa hii elimu kuwakumbusha wazazi umuhimu wa virutubisho muhimu kwa watoto ili waweze kukua vyema na kuweza kuendelea na masomo yao vizuri.